إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, dini ya Kiislamu ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza na kuiridhia na ameweka malipo makubwa kwa kila atakayeifuata na akafa ndani ya Uislamu. Uislamu umejengwa kwa misingi madhubuti na wala hatosalimika atakayekiuka misingi hiyo na adhabu iumizayo, na atakayefuata misingi hiyo atapata utukufu na heshima hapa duniani na kesho akhera atapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa misingi hiyo ni swala. Swala ambayo ni msingi mkubwa wa dini na ni nguzo ya pili baada ya kutamka shahada mbili. Swala ina fadhila kubwa sana kiasi kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salatu khairu mawdhu'in faman sha'a istaqal wa man sha'a istakthar. Swala ni bora sana, basi atakayeweza kuzidisha basi na azidishe. Ndugu zangu, swala ni nguzo ya pili katika Uislamu na ni katika mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amependekezwa na Mwenyezi Mungu kuyapenda. Ndiyo maana akasema, hubbiba ilayya min dunyakumun nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi as-salah, nimependekezwa kupenda wanawake na mafuta mazuri na nikajaliwa kuwa swala ndiyo kitulizo cha macho yangu. Ndugu Waislamu, swala ni ibada ya kwanza aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu na ni ibada ya kwanza atakayohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama, na pia ndiyo wasia wa mwisho ambao Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ambapo ameuhusia umma wake akisema, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, swala swala na watumwa wenu. Ndugu Waislamu, sala ndiyo ibada ya mwisho itakayopotea hapa duniani, na ikipotea sala basi imepotea dini yote.
Na katika kuonyesha umuhimu wa swala, basi ni kule kufaradhishwa kwake katika mbingu ya saba, kwani ibada zote zimefaradhishwa hapa duniani isipokuwa swala, hivyo imefaradhishwa huko mbinguni. Sala ndiyo inayoweka mafungamano kati ya mja na Mola wake, na pia inakataza maovu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala humzuilia huyo mwenye kusali kutokana na mambo machafu na maovu. Wengi miongoni mwa watu wanaosali wanaswali swala ya ghurabu, kwa maana ya kudonoa, wamo hawamo, hawana utulivu wala hawamtaji Mwenyezi Mungu ila kwa uchache. Kugeuka geuka katika swala kwa kujikuna au kutoka nje kabisa kimawazo, kama mfanya biashara kufikiria mali yake wakati anaposali. Imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia mtu ambaye hakuwa na utulivu katika swala, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Kuhudhurisha moyo kunahitaji mambo maalum. Kwanza kabisa kujua unachokizungumza au unachokifanya. Mfano, unapotoa takbir na kuinua mikono miwili, hii inamaanisha kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ukiweka mkono wa kulia juu ya wa kushoto inamaanisha kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukirukuu inamaanisha kumuadhimisha Mwenyezi Mungu. Na ukisujudu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Mja anaposema alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, anaitikia Mwenyezi Mungu kwa kusema amenishukuru mja wangu. Mja anaposema arrahmanir rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, anaitikia Mwenyezi Mungu kwa kusema amenisifu mja wangu. Mja anaposema maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya mwisho, anaitikia Mwenyezi Mungu amenitukuza mja wangu. Mja anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe na kuabudu na kwako wewe nataka msaada, anasema Mwenyezi Mungu haya ni kati yangu na mja wangu. Anaposema mja subhana rabbiyal azim, ametakasika Mola wangu aliyekuwa mkubwa. Na akisema subhana rabbiyal a'la, ametakasika Mola wangu aliye juu, basi Mwenyezi Mungu anasikia hata kama ni kwa sauti ya chini, anasikia kila neno unalolisema. Naam, ndugu zangu, jambo jingine muhimu sana ni kumuomba Mwenyezi Mungu usaidizi wa kufanya amali nzuri. Imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiomba, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie katika kukutaja na kukushukuru na kufanya uzuri ibada yako. Na lazima tujue kuwa unyenyekevu ndiyo roho ya swala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu, hao ndio waliofanikiwa. Wito wa kuhifadhi swala. Ndugu zangu, jambo muhimu sana tulioamrishwa ni kusimamisha sala na kuzihifadhi sala. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafidhu ala salawati alwusta, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini sana sala zote, kuzisali kwa jamaa na hasa hasa ile sala ya kati na kati. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kwa hakika wamefaulu waumini ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu.
Na akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, na ambao sala zao wanazihifadhi hao ndio warithi ambao watarithi pepo wakae humo milele. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ndugu Waislamu, tumeona umuhimu, faida na malipo ya sala. Jambo jingine muhimu sana kuzingatia ni kusali sala za jamaa msikitini. Hayo ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio Uislamu na hiyo ndiyo dini. Na kwa vyovyote hivyo inampasa Muislamu atambue kuwa swala ya jamaa ina fadhila nyingi sana, nayo imesisitizwa sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ametuelezea fadhila na faida zake katika hadithi nyingi. An Abi Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu aljama'ati afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja. Kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya pekee kwa daraja 27. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Daraja 27, ingekuwa hizo ni pesa, yani 27,000 ingekuwa ni pesa ambazo kila mmoja atakayesali sala ya jamaa anapewa, basi hakika misikiti ingejaa na wala asingebaki Muislamu yoyote kusali nyumbani, dukani wala kazini, wote wangesali jamaa msikitini. Kuna 27,000 hapa ndugu zangu. Vile vile sala ya jamaa ni njia kubwa ya kumtenganisha mtu na kumwepusha na unafiki, na hasa hasa sala ya alfajiri na sala ya isha, kwani kuzikosa sala hizo ni dalili kubwa ya unafiki kama ilivyokuja katika hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa salatun athqala ala almunafiqina min salati alfajri wal-isha walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwa, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakuna swala iliyo nzito kwa wanafiki kama swala ya alfajiri na isha. Lau kama wangelijua yaliyomo humo katika fadhila na faida zake, basi wangeliziendea kuziswali japo kwa kutambaa. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Yaani kila mtu angekimbilia kusali jamaa kiasi ambacho hata asiyeweza kutembea basi angekwenda kwa kusota au kutambaa, ili mradi tu aipate sala ya jamaa msikitini pamoja na Waislamu wenziwe. Ndugu zangu, hivyo tumeona fadhila tukufu kama hizo na zaidi ya hizo, na pia faida kubwa zinazopatikana Muislamu anapokwenda msikitini kuswali jamaa. Basi kuziacha bila shaka ni hasara kubwa. Ama kama tulivyoona kwamba kunapotokea udhuru wa kutokuweza kwenda kwa sababu mbalimbali kama mvua, baridi, umbali wa msikitini, basi hakuna ubaya kuswali nyumbani na vizuri kuswali na familia pamoja. Fattaqullaha ayyuhal mu'minun watubu ilayhi wa'malu salihan la'allakum tuflihun. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis-salati was-salam. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.